Ni kwamba katika stori ambazo zimechukua nafasi ni kwamba Nandy ambaye tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2026 alikuwa anafanya kwa maana alikutana na waandishi wa habari huku lengo lake ikiwa ni kutangaza msimu mpya wa Nandy Festival 2026 ikiwa ni msimu wa tano inayokwenda na kauli mbiu ya tunaondoka. Nandy ameutaja mkoa wa Shinyanga kupata nafasi ya kuwa mkoa wa kwanza ambapo Nandy Festival itafanyika mwezi Juni tarehe 20 mwaka 2026. Sasa katika vitu ambavyo vimefanyika pale, alifanya vitu vingi sana ikiwemo kukata keki pale, lakini pia kumkabidhi mshindi ambaye alitabiri tarehe ya Nandy Festival na vitu vingine vingi ambavyo vilifanyika pale. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Nandy alivitolea ufafanuzi ni kuhusiana na watu wengi mtandaoni wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Nandy na mume wake Billnass kwamba utajiri wao ni unatokana zaidi na muziki huu ambao watu wengine wamekuwa wakiuzungumza, ama kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Sasa Nandy bwana, yeye amevunja ukimya na amevitaja vyanzo ambavyo vinawaingizia pesa yeye na mume wake Billnass na kuwafanya kumiliki magari ya kifahari. Msikie hapa Nandy, alafu tutakuja kuendelea zaidi kwa kile ambacho yeye amekizungumza. Huyo hapa Nandy.
Cha kwanza, sisi sio matajiri, bado ni vijana ambao tunajitafuta kwenye maisha. Na cha pili ni muziki ndio unaotupatia maisha. Na idadavua leo kwa nini muziki? Kwa mimi hapa, mimi na mume wangu ni wafanyabiashara na watu wanajua kwamba ni wafanyabiashara. Kuna biashara ambazo mnaziona na kuna biashara ambazo nyingine hamzioni. Tunafuga, tunafanya vitu vingi, tuna mashamba. Siwezi nikakaa katikati ya shamba nikaanza sasa, jamani, leo ndo navuna vitunguu. Kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hizo biashara zimetokana na mziki na mashabiki. Mashabiki zetu ndio wametupa sisi nguvu na umaarufu wa kuingia kwenye biashara, kwa sababu hao hao mashabiki ndio hao hao wateja wetu. Mafanikio yetu haya madogo tuliyopata yametokana na mashabiki zetu na jinsi tunavyoshirikiana mimi na mume wangu. Yaani hela ya mume wangu, hela yangu ni kitu kimoja. Yaani sisi tunaishi katika umoja. Yaani tukihitaji kufanya kitu fulani tunakifanya kama timu. Ndio maana vitu vinafanikiwa kwa haraka kwa kiwango hicho ambacho watu wanakiona. Lakini bado sisi ni vijana ambao tunajitafuta, hatujafikia utajiri wala hatujafikia kuwa na hizo hela ambazo labda watu wanazizania. Ni mipango tu ambayo tunaipanga na inatimia. Yeah.